Switch.
Kuna tetesi zinasemekana right now Bwana Masauti una date na Tanasha. Je, kuna ukweli kuhusiana na hili swala?
Kwa tukianzia kwa kuandika, tulishirikiana kuandika ngoma sote pamoja, mimi, Tanasha na producer.
Okay.
Na swala la kudeta tudate, yani ni ushikaji tu ule wa karibu, kwa sababu pia yeye ni msichana wa kule na pia tulivyopatana tulikuwa marafiki yani halisi, yani tulivibe pamoja, ikawa tuachili, akienda studio pia session zake yanialika, tuenda kusaidiana kuandika hivyo, so hakuna mambo ya kudate ama nini, yani si hatudate, siwezi mdate, yani si ati siwezi mdate, lakini namheshimu yani kwa ufupi ya.
Oh yeah.
Okay.
Kizazi sana. Hizo story though umekutana nazo, right?
Napatana nazo, lakini sasa tutafanyaje? Ndio vitu ambavyo watu wanapenda kusikia ama kuongea, so siwezi kataa.
Oh yeah.
Yeah.
Inaharibu urafiki wenu ambao wewe unaozungumza hapa na Tanasha.
Hata yeye mwenyewe akisikia hiyo ananiambia hata usijali wewe, achana nazo, acha watu waongee. Sometimes pia hizo wanasema sijui wenyewe wanasema sijui ya as in sijui kukija kiki ama hizo kama ni sijui
Kiki.
Trend or some stunt?
si ile kuna vile wasema ni usikatae yani sijui ehe hivyo ya hiyo.
Any publicity is good publicity.
So yapenda kuniambia wacha waseme tu poa, kwa sababu pia yeye akukuza kinjia nyingine, lakini ukweli kabisa si hivyo. Yeah.
Ushawahi kuamini kwenye kiki kwamba kiki inaweza ikakukuza ikakufanya ukawa mkubwa zaidi hapo?
Mi sijawahi kuamini, but huwa watu wanapenda ni force nifanye hivyo vitu, lakini mi mwenyewe yani niko ile yani napenda tu kuacha mziki wangu ndo uende yani.
Oh yeah.
Yeah.
Ni kiki gani ulishaishauriwa sana uweze kuifanya na ukaambiwa itakuboost?
Nilishauriwa lakini sikuifanya yani.
Ehe, ilikuwa ni ipi?
Sio nzuri sana kuongelea.
I like that.
Sio nzuri sana so yeah.
First time unakutana na mshua wako, baba yako, anaona umevaa mnyororo mzito sana shingoni, cheni moja bovu sana na umetoboa masikio. Reaction yake ilikuwaje?
Kutoboa macheni ana noma, ana noma kwa sababu yeye pia alikuwa vitu vyake kwa akifanya kitambo ya.
Amnyamwezi kabisa.
So lakini vipuli nini ndo kidogo alikuwa alishtuka yani, kwa sababu hiyo siku tulipatana naye alikuwa na besti zake hapo masheikh nini. Yeah, so alishtuka yani, alifeel yani aliona haya mbele ya wale wenzake, so akaniita kando akaniambia basi ingekuwa ukuje umvitoa nini.
Aibu.
Nikasema mimi sikujua kama alikuwa na wenzake. Nikamwambia hizo, so alifeel vibaya yani, lakini baadaye yani kila akiona kitu akishtuka yuazoea, baadaye inakuwa hivyo yeah.
Yeah. Inakuwa kizazi. Una tattoo?
Tattoo sina.
Una plan?
Tattoo nilishauriwa na mamangu. Mamangu yani pia alishtuka akiniona nilivyotoboa vipuli. Kaniambia basi hata kama umetoboa vipuli tattoo usije kuchora.
Oh yeah.
Okay. I like it.
Na haikuwahi kuwa plan yako pia kuchora tattoo? Or you had a plan?
Maybe ingekuwa ni plan kama singekuwa ameniambia hivyo, lakini baada ya kuniambia hivyo sasa si plan tena kwangu yani. Na
Okay.
Oh.
sitawahi kufikiria, labda sijui yani, lakini do vile aliniambia, maki aliniambia na yani ile deep yani aliniambia usichore yani.
With feelings yani na nini?
Yeah.
Oh yeah. Plan ya tattoo yako ilikuwa ni nini? Ni kuchora mama yako au kuchora kitu gani?
Alikuwa kujichora jina langu maybe, alafu mother nini vitu kama hivyo. Yani ilikuwa najua ni mambo ya tattoo ni kujiflosisha wewe mwenyewe yani, usipata kuchore jina lako nini kama una
Brandi.
Ujiflosishe.
logo yako nini vitu kama hivyo yeah.
Okay. Tunafahamu kwamba wasanii wengi wanakuwa wanafanya muziki lakini pia wanakuwa wanajihusisha na biashara zingine, na hapa nadhani umeandika ni entrepreneur.
Yeah.
Masauti kutoa na muziki ni kitu gani ambacho unakifanya?
Mi kuna biashara nafanya na kuna mtu wangu yuko Dubs kule Dubai.
Dubai.
Yeah.
Ndio sio? Hey.
So yeye kuna biashara ya manguo tu ya kike kule tuwatoa kutoka Vietnam kule, so yeye tumepatana naye, so yeye ndo yuko kule, so yeye afanya vitu vyake, so tutumiana tu ile hela nini.
DXB.
Yeah.
Okay, kwa ni biashara ya nguo za kike.
Yeah, za kike.
Okay.
Lakini zauziwa huko huko kwa wale mademu ambao wako kule Dubai, wa huku wa Tanzania maybe ama wa Kenya.
Oh yeah.
Kwa biashara iko kule,
Iko.
Yeah, iko kule.
haipo Mombasa.
Yeah, iko kule kule.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. Ilionekana kwa mwaka 2020 changamoto imekuwa kubwa sana kwa wasanii katika upande wa kukutana na mashabiki live on stage, kuweza kuperform and stuff like that, kwa sababu watu walikuwa wataijaikiwa wawe wengi due to COVID-19, coronavirus and stuff like that. On your side, kuna plan zozote zile ambazo ulikuwa umeset this year na sasa hivi tuna almost miezi miwili tu kumaliza huu mwaka na kuna vitu havijatokea?
Plans zilikuwa zipo Nilikuwa na plan kutoa EP mwanzoni wa huu mwaka yani.
Oh yeah.
Lakini sasa kwa sababu pia mambo hayo yakatokea, ikabidi yani plans tuzisongeshe mbele, lakini tukaona kule kwetu twazidishiwa curfew kila siku, yani miezi inazidishwa, so tukabidi tu yeah, so tukabidi tu drop na tuseme tu yani tuachie watu tuone kama itafanya vipi, lakini alhamdulillah ilifanya fresh na inaendelea kufanya fresh yani.
Inaitwa Kafi huyo. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah, na kuna vitu vingine kama pia ilikuwa tuna trip za kwenda Dubai, yeah, na ilikuwa nina tour ya Europe pia.
Oh.
Yeah, so zote zilikanseliwa, so waka push to 2021.
Damn. Oh yeah.
Yeah.
Lakini mzigo si upo bado, payment bado ipo.
Kama kawaida walifanya deposit kila siku, so siwezi kukataa kuenda maana nishalipwa deposit ya.
I like that. Ya kizazi sana hiyo. Na the way ukiutazama muziki wa Afrika sasa hivi unauona wapi? Kwa sababu kumeonekana sasa hivi na recognitions kubwa, media kubwa au tunaweza tukasema platforms kubwa za muziki duniani sasa hivi zinaanza kuangalia muziki wa Afrika kwa namna yake. Tunaona kuna BET recognitions, tunaona kuna watu kama Grammy wana react now to African music, kuna Billboard zina mention wasanii wa Afrika, lakini kuna zile endorsement deals pia na zenyewe zinakuwa zinatokana kutokana na ukubwa wa muziki na msanii anavyokuwa anatazamwa. Lakini hata ukiangalia streaming services nyingi sasa hivi focus yao kubwa imekuwa katika muziki pia wa Afrika kutokana na download, streams na views and stuff like that. Unauona vipi muziki wa Afrika?
Kusema kweli, yani vile ulivyosema ni kweli, sasa hivi macho mengi yako kwa mziki wetu wa Afrika na sana sana pia sasa hivi hapa East Africa pia mziki pia unaangaliwa sana sana sana.
Yeah.
So I think yani ni kwa sababu ya pia juhudi za watu waliokuwa mbele yetu wanajituma ni kichizi kufanya sisi pia tunaokuja nyuma tupate nafasi nzuri.
Oh yeah.
So I think yani mziki tunaofanya sasa hizi ni pia mziki ambao unaweza sikizwa hata nje na mahali kwengine kote yani.
Yeah.
So ni juhudi ambazo tulizieka na twazieka bado.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
I want to hear from you. Unitajie your three dream collabos. Kila msanii anakuwa na ndoto ya zile collabo zake tatu, na hizi zinakuwa mara nyingi ziko based on career au hata katika heshima ambayo anajiwekea kwamba my dream is to work with this artist kutokana na heshima na position ambayo ya brand yangu navyotaka kuwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiachana hizi collabo ambazo tayari umeshazifanya, your dream collabo tatu ni zipi?
My dream collab, tukianzia na hapa nyumbani East Africa, ni wako wasanii ambao yani ukiangalia kabisa unahisi kabisa wanapush na wanasukuma na wanatufungulia sisi njia.
Yeah.
So ukiangalia kama tukina Chameleone, Diamond, Ali, so wako wasanii wengi ambao yani wanafanya vizuri ambao yani nikitaja hapa nyumbani mmoja naweza sema Diamond anaturepresent vizuri sana na sio msanii ati wa kawaida, ni msanii ambao ni Afrika na dunia nzima anafanya vizuri na watu wanaona kazi yake anaoifanya.
Yeah. Oh yeah.
So ni mtu ambaye kila mtu anatamani kufanya naye kazi na anataka kufanya naye kazi.
Oh yeah.
So yeah, Diamond, alafu kija kwa kina Wizkid labda, yeah, na msanii ambaye namfeel yani kabisa kando, hata kama bado yuko vizuri sana kwenye nani sasa kwenye platform hivyo, Pato Ranking, yani ni msanii ambaye yani namfeel sana.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna plan tayari za kuwacheki wasanii zimeshaanza?
Pato tulifanya mawasiliano naye, lakini ilikuwa alituambia yafanya album yake, so akatuambia maybe akimalizana na vishu za album ata yeah, so Pato peke yake ndio tulishai kumreach.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Wasanii wakubwa siku hizi wana tabia ya kuwa reach out wasanii ambao wanakuwa ndo wanafanya vizuri. This promising artist ambao ndo new generation wanaofanya poa. DM gani ya msanii ambayo iliwahi kuingia kwako ukawaka nayo kichizi?
DM ya huyu mshikaji anaitwa nani? Huyu aliyeimba Maserati, kitu kama hicho.
Maserati.
Maserati, huyo msanii wa Angola.
Yeah. Oh, yeah, huyu jina lake gumu kistyle hivi, yeah.
Olakira.
Yeah.
Olakira, yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tuko kwa category moja na yeye. So mi napenda hiyo ngoma yake sana yani. So alinicheka akaniambia congratulations, sijui vitu kama hivyo. So nikicheki hivi nikasha, huyu jamaa gani? Nikicheki kumbe ni yeye. Na mimi nafagilia hiyo ngoma yake kichizi yani.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kulikuwa na stories zozote baada ya pale?
Tukupiga story.
Oh yeah.
Aliniambia tu congratulations, naona uko hapa na nimecheki ngoma zako. Wewe kumbe ni msanii mzuri sana nini nini vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi pia nafagilia kazi zako sana sana, mwanzo hii ni kazi yako mpya naifagilia sana yani.
Yeah. Kizazi sana.
Oh yeah. Kuna gari umepewa na management aina ya Bentley, ndio?
Yeah.
Na ulipost kupitia Instagram yako. Je, makubaliano umepewa ni kama ni zawadi au kuna makato ambayo management inakata kufidia ile gari?
Lazima kuna makubaliano ilikuwa yalifanyika na ni gari ambayo nilikabidhiwa yuko kwetu huko Mombasa. So I think ni makubaliano tuliyaweka. So mimi mwenyewe na management ndio tuwajua, lakini makubaliano yako. Kuna mtu aweza amka tu akakupatia gari kama lile hivyo tu kirafiki rafiki, lakini kunao returns yani zitakwenda kwao pia walionikabidhi management yao.
Oh yeah.
Yeah.
The Switch.